Ndio.
Hali kadhalika pombe nyingine zinatoa hata zile appetite, yani mtu kujisikia hamu ya kula kwa sababu utumiaji wake wa pombe wa muda mrefu.
Mhm. Mhm. Mdomo pia upotea, ukufa ganzi,
Unakufa ganzi, midomo wakati mwingine huchubuka kwa watumiaji wa bangi, kwa wavutaji, kwa walaji wa marungi na vitu vinginevyo.
haina ladha. Mhm. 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 Mhm.
Watu kuna mpaka maugoro, watu wanakula ugoro, wanakula nini, vitu ambavyo kwa kweli athari yake ni mbaya, athari yake ni mbaya, na mtu mwenye akili ni yule ambaye anaelewesha.
Mhm. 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 Ndio. Mhm.
Na serikali baadhi ya vitu wameviweka na tahadhari.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sigara wamekuandikia uvutaji wa sigara utaathiri afya yako,
Mhm. Mhm. Licha ya kuwa kuna tahadhari, lakini bado wanaruhusu kwamba iuze kwa sababu wao wanachukulia ni kitega uchumi.
bado unaenda kula, unaruhusu so wanataka, alafu wanaingiza madawa kwa gharama kubwa.
Mhm.
Kuna kipindi fulani nchi zetu dawa za TB ilikuwa haziuzwi kwa sababu ni ugonjwa ulikuwa umeenea.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ulikuwa serikali inakupa sigara ili ile pesa unanunua sigara kesho wakuhudumie kwa TB.
Mhm. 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 Mhm.
Faida iko wapi?
Mhm. Mhm.
Yaani ni watu ambao hatuangalii kilichokuwa bora kwetu sisi ni kitu gani, bali tunakwenda sasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wagonjwa wengi wanapata matatizo.
Naam.
Serikali imewaruhusu watu kungonoka au kufanya ngono, halafu baadaye wanagharamika kutoa dawa za VVU bure, sababu dawa za VVU zinatolewa bure.
Mhm. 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 Tafuta tiba. Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Unaenda kununua pale, unaenda hospitali, ukishagunduliwa kwamba una VVU, unaenda kupokea paketi yako kila baada ya muda fulani pale na kuweza kumeza kidonge, ima sijui ni asubuhi, sijui ni jioni, unategemeana na vile ambavyo.
Mhm. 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 Siku hizi wamechukua hatua nyingine kwamba mpaka hapo unapatiwa chakula, kile chakula ambayo kiko na ni lishe bora, ili angalau mwili wako upate nguvu na afya, usukume sukume masiku.
Sasa umeona hii gharama yote, hii gharama yote upate nguvu, gharama yote hii ni ya nini?
Mhm. Ndio.
Kumbe mwajua sababu zake ni hizi kumbi za starehe, mwajua sababu zake ni pombe, sababu zake.
Mhm. Mhm.
Kwa nini msifikie wakati serikali ikaweza kubani na kufunga mlango huo wa utumiaji wa vikali?
Mhm. Naam. Mhm.
Lakini hii ndio jamii. Kuna watu wanaotumia drugs na wanaodili na hayo mambo ya unga na vitu kama hivyo, watu hawana haya.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Yani mtu anaenda kuchukua unga safari ndefu, anakuja nao pale, na akija anajua huu utakuwa na athari katika jamii, wala hajali, he don't care.
Mhm. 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 Mhm.
Anaweza kupatia wewe ukatumia ukaathirika, hajui
Mhm. Mhm.
katika lile kundi inawezekana pana ndugu yake.
Kuna mtoto wako ama ndugu yako, ndio.
Yes. Lakini pia unamuua huyu, kesho utapata mteja gani wa kununua?
Mhm, kweli. Mhm.
Kwa hiyo ina maana ni watu ambao kwa kweli hawana mahesabu sahihi, wanafikiria hapa karibu, hawaangalii kule mbali.
Mhm. Wanafikiria hapa, wanafikiria sasa. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo Ukhti Mariam, ukiangalia katika sehemu za athari za starehe ni athari kubwa sana, lakini pia zipo mpaka athari za kisaikolojia, mtu kuathirika kupenda tabia mbaya.
Naam. Mhm. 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 Naam.
Ha?
Mhm.
Kuna starehe watu wa kuangalia pornography zile ni starehe mojawapo, yani mtu unapata bia au unapata kinywaji cha pombe, huku skrini yako mbele ni pornography, watu wanaangalia sexy, watu wanafanya.
Pornography. Mhm. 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 Naangalia. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hata wakati mwingine wanandoa wanasema wanajifunza, lakini wanajifunza homosexual intercourse, zile vitendo vya kuingiliana kinyume cha maumbile ambavyo mtu hakuwa navyo nyumbani kwao.
Mhm. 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 Kinyume. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini pia wakati mwingine anaweza akawajua macho yanavyoona, kila mmoja ana kitu kinachomvutia pale.
Mhm. Kweli, kweli.
Sasa uweza ukarudi nyumbani, yes, ukirudi pale ukawa wewe hufiti vile kama alivyoviona mke wako pale.
Wazapata shawisho, hebu tujaribu leo hii. Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo mke anajaribu kuangalia wapi ataenda kupata kama kile. Hali kadhalika mume anaweza kuhitaji kwa mke wake, lakini wewe huna kile alichokiona pale, kwenda kutafuta nje.
Mafunzo ndio. Mhm. Mhm. So anapata msukumo kwa utafuta nje.
Kwa hiyo hapo kule kwetu tunasema sisi unaanza michepuko, anaanza kuchepua sehemu ambazo haziko sahihi.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa zote hizi lakini pia zina athari zake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pornography zinafahamika, wanasema wenyewe asili walioanzisha uangaliaji wa ngono ilikuwa maana yao ilikuwa ni kuwa stimulate, yani kuweka stimulation kwa wale ambao wana matatizo ya kufika kilele kwa wanaume.
Ndio. Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo walikuwa wanatumia, na mara kwanza wanasema zilianza ilikuwa ni live, yani live wanakuja mtu na mtu wanafanyana pale, wanafanya mchezo wao, wewe unakaa unaangalia, akijisikia basi analipia hela anaingia.
Mhm. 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 Mhm.
Na sasa imekwenda ina moja katika athari ya pornography ni kurithisha, anasema ubaridi, yani wanaume wengi kuwa mahanithi, yani kutokuweza kufanya lile tendo la ndoa kwa sababu mpaka apate msukumo, yani aone kitu kipya.
Mhm. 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 Mhanithi. Mhm. Mhm. Mpaka apate msukumo. Mhm. Mhm.
Sasa akiona maumbile ya mke wake ni yale yale kila siku, hawi stimulated kwa sababu ataka aone kitu kipya.
Mhm. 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 Mhm.
Na alikadhalika Wanawake nao hivyo hivyo.
Mhm. Mhm.
Kule kwetu kuna msemo wa sasa hivi wa kibamia.
Mhm. Naam.
Unaojua kibamia?
La.
Yaani wanaume wenye maumbile madogo, uume mdogo, basi unaitwa na kibamia.
Mhm. Mhm.
Bamia, si unajua bamia lile la kukata lile la kuteleza?
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ule ukubwa wake ndo anafananishwa na uume wa mtu.
Eh.
Kwa hiyo mimi sitaki mwanaume mwenye kibamia, kwa sababu akiangalia kwa pornography, akiangalia kwenye filamu za ngono, anaona kuna watu wana maumbile tofauti, anatamani maumbile yale ndio ayapate na sio yale ya mumewe ndani.
Mhm. Mhm. Naam. Tofauti ndio. Mhm. Na hii inakuwa moja ya sababu za kupelekea kwamba jamii zinavunjika ama ndoa zinakatika.
Zinaharibika, ndoa zinapoteza mwelekeo kwa sababu twataka hivi mtu hana.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo kuwafanya hiyo. Lakini pili, watu kuwa makahaba ndio panapoanzia hapa kwenye starehe hii, kwa sababu yes, aonje, akionja hapa akiona patamu, kesho atasema huyu atakuwa nayo kushinda ile.
Mhm. Kweli. Mhm. Mhm. Mpaka apate kile kitu kwa ameona kwa TV pia yeye, ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hivi ndio inavyokwenda. Hizi zote ni starehe ambazo mwisho wake huwa ni mbaya, yani una athari mbaya katika jamii kwa kweli, starehe kwa ujumla.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Yeah.
Na nimeona tumezungumzia kwa mapana na marefu kuhusiana na anasa na athari zake. Labda tuweze kugusia kuhusu suluhu. Ni njia gani mwafaka ambayo jamii tunaweza chukua ili kuweza kukabiliana na swala hii, kwa sababu limekuwa donda sugu na limekithiri sana.
Wallahi
Vijana wetu wengi naona wameanza kuathirika.
katika suala la anasa,
Mhm.
suluhu ya inategemeana na anasa yenyewe inayofanyika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini suluhu ya kwanza ambayo inaweza ikazunguka kwa anasa zote, yes, ni kutolewa kwa elimu na nasaha kwa hasa kundirika la vijana ambalo ndio waathirika katika kila sehemu, kwa sababu kijana ndiye anayeathirika katika mambo mengi sana kila sehemu.
Mhm. Mm. Kwa jumla ndio. Mhm. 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 Mhm.
Ukitaja kwenye pornography kijana ndiye anaongoza, ukitaja kwenye miraa na migoka ni kijana, ukitaja kwenye muziki bongo flava, sijui hip hop, sijui rapping, yote ni kijana ndio anayeongoza.
Naam. Mhm. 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 Yaani asilimia kubwa ni vijana ndio wanaathirika, ndio. Mhm.
Ukikuta wazee wanakwambia sisi ni wasanii wa kongwe, lakini wenyewe hasa ni vijana, na watu wanamrejea kama vile shekhe wao, yani kwenda kupata mawaidha.
Mhm. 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 Mawaidha ndio.
Sasa elimu kwanza ianze kutolewa, yani madhara ya vitu hivi, natakiwa elimu hii itolewe kwa watu tofauti tofauti katika kila jamii.
Mhm. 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 Mhm.
Jamii ya wanadini wajiandae hasa kuweza kukabiliana na kutoa elimu ya kutosha upande wa kiroho, nini anachokipata mtu mwenye kujihusisha na anasa.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini katika upande wa kawaida na wao kwenye jamii ya dini yote, Wakristo wakae na Wakristo wenzao, Waislamu wakae na Waislamu wenzao, wawaelimishe madhara ya watu kungonoka au kuangalia pornography au nini, kiimani zinaathiri nini.
Naam. Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini vile vile wanachuoni na wasomi wa saikolojia, watu wa ilmu nafsi, na wao alikadhalika wajaribu kutoa ushauri, yani mtu anaathirika vipi kuweza kufata, kwa sababu hisia za mwili zinategemeana na kichwa.
Naam. Mhm. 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 Na kichwa ndio.
Yani ili ufikie sasa hivi hamasa za mwili zipande, zinahitaji ishara kwenye ubongo, ambazo ishara hizi zitaenda sasa kupitia katika zile tunaita ghudud, tezi,
Mm. Mhm. Mhm. Ubongo ndio. Mhm. Teze, kutuma
zile taarifa.
taarifa. Mhm.
Sasa ukishakufa madudu, yani kwa kitu fulani ambacho unakiona kinakariri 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 muda mrefu kwenye kichwa, ukikiona kila kitumi ile starter.
Mhm. Naam. Naam.
Kwa hiyo hivi watu wanaingia katika matatizo makubwa. Kwa hiyo cha kwanza ni elimu, inatakiwa itolewe.
Mhm. Mhm.
Elimu hii waweze kuitoa sehemu tofauti. Katika sehemu ya dini watoe, lakini katika wanasaikolojia nao wana nafasi yao kuweza kuzungumzia, waizungumze kwa mapana na marefu.
Naam. Mhm. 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 Naam. Mhm.
Naona kama watakaonikimbia hivi.
Naam, naona tumepatiwa ishara kwamba atakana tupumue kidogo.
Ha?
Tutarudi baada ya muda usio mrefu, ukiwa nami Mariam Salim na mgeni wangu Sheikh Abdallah. Usiende mbali.